Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, iyyakum walkadhiba, jiepusheni na kusema uongo. Fa innal kadhiba, kwa sababu uongo yahdi ila alfujur, wampeleka mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na uovu wampeleka mtu katika moto. Hadithi ipo katika Bukhari. Mtume anakataza mtu kusema uongo. Huyu mwenye hii channel asema kwamba Sheikh Sudais aunga mkono maulidi, jambo ambalo si kweli kama mtakavyosikia wenyewe. Na hizi ni moja katika alama za masufi, uongo na tuhuma dhidi ya watu wa sunna. Hawana ushahidi wa wazi.
يحتفلون بذكرى مولده في شهر ربيع الأول يحرصون على إحياء سنته والدعوة إلى القيم النبيلة، الرحمة، العدل. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. العدل بين الصديق والعدو.
Babdeo Miladu Online TV pamoja nawe.
Kwa mtu wa kawaida akisikiliza haya maneno ataona Sheikh Sudais, Allah mhifadhi na tunufaisha Allah kwa ilmu yake, ataona kwamba shekhe ana waunga mkono wale wanaosherehekea maulidi, lakini hawa kuna kipengele wamekikata. Sikiliza haya maneno vizuri.
يحتفلون يحتفلون يحتفلون.
Ukiangalia klipu imeanzia alladhina yahtafilun, alladhina yahtafilun.
يحتفلون يحتفلون.
Sasa isikilize klipu ya asili, isikilize klipu ya asili alafu tujue nani muongo katika kati yetu sisi watu wa sunna na hawa masufi.
قيم وشمائل خير البرية عليه الصلاة والسلام. وليس الذين يحتفلون بذكرى مولده في شهر ربيع الأول يحرصون على إحياء سنته.
Kwa hiyo neno ambalo ameliondosha hapo ni laita, ambayo laita ina maana ya kutamani. Walaita alladhina yahtafiluna bidhikra maulidihi fi shahri rabi'il awwali yahrisuna ala ihyai sunnatihi. Sheikh Sudais Allah mhifadhi, kwa ufasaha wa wazi kabisa anasema laiti wale ambao wanaofanya maulidi wangehuisha suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani natamani wale wanaofanya maulidi ya Mtume wangesimamisha na wakahuisha suna za Mtume, mkafuga ndevu, mkakata suruali. Lakini maulidi yafanywa kila mwaka, ila ndevu tukwambia ni suna tu bwana, kukata suruali ya bwana hakuna tatizo bwana, kwani kuna ubaya gani? Yale aliyofundisha Mtume hawafanyi, ambayo hajawafundisha wanafanya. Sheikh Sudais Allah mhifadhi, sio ghurafi, sio sufi, yule ni ahlu sunna wal jamaa. Kama ni wahabi basi yule ni wahabi kweli. Ndio maana akasema laita alladhina yahtafilun, natamani hawa wanaosherehekea maulidi wangehuisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuweni wa kweli bwana, msiwasingizie wanawachuoni wetu. Alimamu Al-Baihaqi katika sunani yake asema ahlul haqqi yaktubuna ma lahum wa ma alaihim, watu wa sunna wanaandika kile kinachowahusu, kinachowagusa na kisichowagusa, maadamu ni cha kweli. Kama ni wa kweli, wekeni mhadhara wake mzima katika chaneli zenu ili watu wastafidi.